Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wanafunzi 50 wamekatishwa masomo yao kutokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu katika shule ya sekondari Shabaka iliyoko wilaya Nyang'hwale mkoani Geita. Akizungumza na Kurasa, mkuu wa shule hiyo amekiri kuwepo kwa changamoto nyingi ambazo zinakuwa kikwazo kwa wanafunzi kufikia ndoto zao, huku mwenyekiti wa halmashauri kuu ya CCM katika wilaya hiyo Constantine Mzinzi akieleza adha ambayo wanafunzi hao wanakumbana nayo.
Matatizo makubwa ambayo yanafanya watoto hawa hata wasifanye vizuri na pengine hata form 2 pale akakwama ni kuchoka na kushinda na njaa. Kuna watoto wanatembea kutoka hapa kwenda vijijini kwao zaidi ya kilomita 8 mpaka 9. Sasa tembea kilomita 9 asubuhi mpaka shuleni, utembee 9 jioni, iwe ni kwa mguu au kwa baisikeli, lazima atachoka. Kwanza akifika shuleni ameshachoka, akisoma kidogo mpaka saa 7 akili imechoka.
Kwa kuna haja kubwa ya kuwa na vijana wakazi wa kata hii wenye elimu inayotosheleza. Ndio maana imenisukuma kuona kwamba hii hatuwezi kwenda hivi hivi, lazima tufanye jambo ili kusudi kuwe na bweni, angalau hii 27% inayopotea isiweze kupotea tena.
Tuendelee na Kurasa. Wafanya usafi wa mitaro katika mtaa wa Mandazi Road mkoani Dar es Salaam wamelalamikia wananchi kuendelea kutupa uchafu kwenye mitaro, ikiwemo pia kumwaga maji machafu. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wamesema kuwa ni vyema wakazi wakazingatia usafi wa mazingira ili kuwarahisishia kazi wafanya usafi.
Tunasafisha, lakini katika kusafisha ukienda hivi ukirudi unakuta tayari uchafu umerudi mule mule. Kwa hiyo bado inabidi tuwahamasishe zaidi ya kuhusu usafi. Machupa haswa ya energy haya. Haya mengine watu wanaokota anaondoka, lakini haya hawaokoti. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa. Changamoto ni hizi chupa za energy, makaratasi, yani kibado, na humu pembeni unakuta kuna chemba ambazo zinamwaga uchafu.
Sasa hivi anavyofanya hivi huyu jamaa ni kila siku anakutana na adha kama ile, machupa ya maji na nini, na mtu unamuona unamwambia, lakini anakujibu sivyo. Na viongozi wetu nao pia wamelala, waongei swala hilo. Lakini wangetoa fundisho kwa kila mmoja, akipigwa faini pale kwa pale anakatoa faini au weza usabei ndani, ili watu wajifunze kuhusu kuheshimu mtaro kama wa serikali.
Mazingira hao hawajali, kwa hiyo anadharau sheria ya serikali.
Wewe binafsi unapendekeza nini kifanyike kuweka hali ya mitaro safi?
Mimi kwa mimi binafsi watu wawe tu makini, wasikilize hali ya serikali inavyofanya hali kuhusu mambo safi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati magonjwa ya saratani yakiongezeka kwenye jamii, wadau wameaswa kuwa karibu na wagonjwa hao kutokana na kuwa na mahitaji makubwa ya huduma ya kibinadamu. Kufuatia hali hiyo, shujaa wa saratani Bwana Sedo Mandingo ameamua kutumia maadhimisho ya miaka 24 ya kumbukizi ya baba wa taifa kuwasaidia wagonjwa ndani ya hospitali ya Ocean Road, ambapo amefanikiwa kushirikisha wadau waliotoa viti 21 vya wagonjwa.
Mimi kwanza ni cancer patient ambaye sasa hivi naitwa cancer survivor au shujaa wa saratani, ambaye pia nimetokea hapa hapa, nimemaliza matibabu yangu ya awali hapa hapa Ocean Road Hospital. Cha kwanza sisi kama taasisi katika kuyasherehekea maisha ya Mwalimu Nyerere tumeitumia hii siku vizuri sana kwa kuleta hizi wheelchairs. Tunafahamu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mkombozi wa hili taifa letu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kijamii, alikuwa anasisitiza umoja, ujamaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama taasisi katika kuenzi maisha yake na kuendeleza ule ujamaa na umoja, na ndio maana tumejikusanya kama hivyo kuleta hizi wheelchairs.
Tunashukuru sana hii Babu Cancer Foundation kutuletea hivi viti kama mchango wake, kwa sababu nafahamu kwamba hii foundation ni mpya kweli kweli, yani imeanza juzi tu, lakini ametuletea hapa ikionyesha mwamko wake aliokuwa nao kwa ajili ya masuala ya saratani. Kwa hiyo tunampongeza, lakini tunamshukuru sana kutuletea viti mwendo, lakini kama tunavyoahidi kwamba viti hivi vitaenda kusaidia wagonjwa ambao wako kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na sisi tunawashukuru na hasa Babu. Hapa ni nyumbani kwako. Nyumbani sio kwa maana ya kwamba urudi kuumwa, na maana nyumbani kwako kutusaidia kwenye kuhamasisha.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.